Labda niwazungumzie Watanzania na Wanayanga, si ndio bwana? Maana Watanzania sio kwamba wengine wanapenda mpira, nawazungumzia Wanayanga au wapenda soka.
Wagomvi wako.
Sina ugomvi na mtu. Mimi sina ugomvi na mtu.
Basi si ndio pande mbili mnakutana.
Nani Udugu Baya? Udugu Mara? Wale najua ugomvi wangu. Cha kuzungumza ni kwamba mahakama ni chombo cha sheria. Sawa? Kesi tumepeleka katika chombo cha kimahakama. Tusubirie mahakama itakapoona kwamba wapi kuna uhalali. Sawa? Tunakubali matokeo. Kama mimi nimeshindwa nitakubali matokeo.
Utawalipa Yanga.
Kwalipa kina nani?
Sio ukishashindwa.
Ni nani ngamlipe? Wewe mbona unarudi kule kule nimlipe nani? Mimi yule simtambui.
Sawa.
Sawa, katiba yangu mimi niliyopeleka katika mahakama kule ni ya 68. Sasa unakuja kunidai katiba ya 2011 na 21, sawa? Ni akina nani? Je, majina yao katika mashtaka wamo? Watandai vipi sasa? Watu wanadanganyika danganyika tu, Magoma andai nani?
Juani Magoma
Sida hii nchi hii. Sina deni hata la kipofu mimi sina. Kwani kama sina hela mimi kutembea sitembei. Naogopa nikiangalia nyanya za watu itakuwa balaa kwangu mimi. Sielewa? Nabaki nyumbani kwangu nalala usingizi basi mpaka nipate hela ndo nitoke. Sawa ndugu yangu?
basi sawa bwana, nenda kapumzike.
Inshallah.
Gongo la Mboto.
Tunaitakia mema Yanga Afrika, timu yetu na wanachama na wapenzi.
Wachezaji wetu
Hivi vitu ni vya mpito tu. Sawa? Ni kwamba vitu ambavyo vinaweza vikazungumzika, lakini nadhani kwamba vikaisha. Labda ugumu unatoka kwa viongozi wenyewe. Hawataki kukaa chini, sawa? Lakini ili swala lilipofikia, mimi naomba meza tukae chini, kwa sababu hili tunakwenda nalo si jambo zuri. Huko mbele ya safari mimi viongozi wamenishtaki. Sawa? Wao wamenishtaki mimi, si ndio? Na viongozi wa Yanga hawaruhusi mimi kunishtaki. Wao wana mahakama zao za kasi. Sawa? Wao wameingia katika mahakama za kiraia. Mashtaka yale mimi nikichukua, nikichoka tu hivi wananihangaisha, nikichoka sina lawama na Tanzania. Nikichukua yale mashtaka nikiyapeleka FIFA, Yanga inafungiwa miaka 3. Hakuna kusajili, hakuna nini.
hatutaki tufike
Sisi hatutaki kufika kuna mahali tunaambia njooni tukae chini. Ile nyumba yetu wote. Kwa hiyo tugombe vitu. Lakini wao wameng'ang'ania twende mahakama. Wewe unadaiwa kiasi fulani. Wanakwenda huku, wewe una bilioni ngapi? Unakwenda huku wewe nini? Wewe ndio unaiona leo Yanga. Yanga ndo kawaida yake na migogoro ndo chakula chake Yanga. Bila migogoro haiwezi kwenda. Simba bila migogoro haiwezi kwenda. Kwa sababu ni vilabu vya watu wengi. Sawa? Na unapotaka kwamba kusiwe na mgogoro, anzisha klabu yako.
kama Bakhresa,
Wewe si mabilioni. Chukua wachezaji wote wa Yanga, beba, anzisha klabu yako. Alafu uone kama Yanga itakufa.
uone kama itaenda
Sababu Yanga ishachukuliwa mara mbili ile. Sawa?
pani
Pani wametoka pale. Ile Yanga nani kipindi kile cha Mpondela, kipindi cha Mpondela ile Yanga Yoso ile.
nyekundu
Sisi tunasajili Yanga Yoso. Wachezaji wote wale, wote wameondoka kina Kabunda, Sam Kabunda wote. Sawa? Yanga sipo. Sasa wewe kama tajiri endesha klabu yako. Kama unang'ang'ania katika nembo za watu na watu wanakuambia twende hivi wewe hutaki, wewe sio tajiri. Wewe unaganga njaa pale katika klabu. Sawa? Wewe unaganga njaa kwenye klabu vya watu kwa sababu unawapola mpaka mali zao wale maskini. Vile vilabu vyetu sisi huku chini, ukitupola haki zetu, si lazima tulalamike. Wewe unaambia oh, sio wakati wa kulalamika, nilalamike wakati gani sasa? Alafu wewe mwenyewe ndio ulotumbua jipu. Jipu kalitumbua mwenyewe. Alafu unaambia usilalamike, oh, sio wakati wako wa kufanya. Wewe ndio ulotangaza haya masuala na migogoro hii na ukaniletea mimi moto nyumbani kwangu. Magoma anataka kupindua meza. Nani katoa habari zile? Si yeye. Mimi nimezipokea kwa kuzikanusha na kuwaweka sawa wanachama.
Mchezo unaonekana wewe mbaya.
Mimi naonekana mbaya sasa.
ila
Bwana, shukrani, nenda kapumzike bwana mzee.
Asante sana sana.
kikubwa zaidi kwamba tuna mashindano makubwa na sisi ni wazalendo, tunaiombea timu yetu tusiingie sana kwenye mgogoro huu baadaye tukasahau makubwa, kwa sababu timu yetu inataka ichukue kombe la Afrika. Hii ni must, sababu tutakuwa hatuna sababu, na wasitafute vigezo vingine kusema labda kulikuwa sijui na kesi machanganya. Turudi tuanze kuishughulia timu yetu ifanye kazi vizuri, kama unavyoona wachezaji wanajituma na injinia nayo awe muungwana, kwa sababu klabu ameikuta. Tunaweza tukakaa tukaambia jama, twende mbele na timu yetu. Hivi vitu vingine ni vitu vya kawaida. Ndio yale niliyosema, usiongote maiti wanaotembea, ongoza watu wanaokuhoji. Kwa hiyo Yanga mbele, nyuma mwiko, twende mbele.
Ndio maana yake.
Umekula neno chekibobu fulani.
Ndivyo ilivyo hiyo. Ndio maana naambiwa sio mzee, naambiwa kijana. Pale klabu kote ukipita kwamba yule sio mzee, yule ni kijana. Kwa sababu nini? Si unajipenda, unakwenda na vijana jinsi mlivyo na nyinyi tunakwenda wote sambamba.
Wakiingia vijana kuchukua nguo na unazama mambo za cheki.
Mama mnachukua nguo hiyo hiyo nyinyi na mimi nabeba hiyo hiyo. Tunakwenda sambamba.
Pole kwanza na majukumu. Tumefika hapa. Tunataka kufahamu kipi kinaendelea. Maana tulisikia mzee Magoma utakiwa walipe Young Africans milioni 70. Mara tukasikia mmekata tena rufaa. Tueleze kinagobag kipi kinachoendelea
Labda mimi nadhani mwanasheria wangu ndio yule. Na mwanasheria mmeongea naye kakupeni habari zote, kwa sababu mimi tena sina habari nyingine zaidi ya mwanasheria. Labda tuzungumze mambo ya sports tu, lakini tukizungumza sheria basi yule ndio mwanasheria. Sawa.
hapo hapo kwenye sports. Watu wanakuona kama wewe bado unaleta vurugu, timu imetulia, watu wanashinda, wameanza ligi vizuri, wameshinda goli 10 Champions League, lakini bado wanakuona mzee Magoma unaendelea kuleta vurugu. Hii kwako unaitafsiri vipi?
Kwa hiyo nataka hili swali litoke kwa muda gani? Kwa sababu swala hili wamelianzisha wao wenyewe. Wao ndio walikuwa wametaka vurugu, sio mimi. Kwa sababu hukumu yangu mimi sina mwaka mzima. Si nimekaa nao, hawakuwa saved wale kwangu mimi. Sikuwa save. Sawa? Kwa hiyo ni nani alianzisha ile? Si wao. Wataambia mimi nataka vurugu. Kwa hiyo wao walikuwa wanaanzisha, mimi ninyamaze kimya? Nisijibu mapigo? Nimejibu mapigo kwa sababu wao ndio walioanzisha hili sakata. Kama wameanzisha wao sakata hili, kwa nini mimi nisiongee? Naongea ili kujinafasi kwa wanachama kwamba siko kama hivyo wao wanavyojaji. Sawa? Hizi habari zote wamezitoa wao. Kama mimi ningetaka kuzitoa hizi habari kwa wakati huu, ningechukua hukumu yangu nikaenda kwa save wale, lakini mimi sikuwa save. Sio? Kwa hiyo ukiniambia kwamba Magoma mbona unataka kuleta vurugu zakata ili yani hapo sijui ningefanya nini? Ningekaa kimya. Basi ndio hilo ambalo nalozungumzia mimi. Ni kwamba ni lazima niwajibu wao kutokana na yale matakwa yao walikuwa wameyafanya. Kesi yangu mimi katiba 68. Sawa? Waliokwenda kutengua kesi katiba yao ya 21. Sawa? Niliwashtaki mimi bodi trustee ya 68. Sawa? Wale wanafikaje mahakamani kwenda kutengua kesi yangu mimi? Kwa hiyo mimi niko hapa kwa kuwajibu wao kwamba mlichonitendea si haki. Sawa? Sasa wao wataka mimi ninyamaze kimya? Hata huku nimekuja mahakama kuu kukata rufaa ni kwa sababu ya wao. Sawa? Kwa hiyo sisi tunaiachia mahakama ifanye kazi yake.
Mzee Magoma, unavyozungumza katiba ambayo umewashtaki na baraza ni si la kina Engineer Hersi, ni la wakati uliopita. Labda mtu atakufahamu, bado unatambua katiba ya 2021 ambayo imeweka kina Hersi madarakani?
Ningekuwa naitambua nisingekwenda kuishtaki. Sawa? Kwa sababu mimi niliingia katika vyombo vya sheria vya serikali. Nikawauliza ni katiba ipi halali ya Yanga Afrika. Sawa? Nikajibiwa msajili wa Lita, msajili wa nani wa katiba yule.
Itainda
Sawa bwana? Kwa Kitainda kule. Mimi nimekwenda kuuliza wakanijibu katiba halali ya Yanga ni ya mwaka 68, 1968, ambayo marekebisho yake yamefanyika 2011. Sawa bwana? Ndugu yangu na akaenda akauliza, akapewa jibu kama ile, wafahamishe na wenzako. Huyu ni Mwaipopo ndio pacha wangu huyu. Sawa bwana? Ushaelewa? Kwa hiyo ndugu yangu kaulizwa, akatoa bibi barua wakampa, wafahamishe hivyo wenzako.
mwaka 2018
Ushaelewa bwana? Kwa hiyo mimi nimefungua kesi kwa kufuata taratibu zile za kisheria. Sikustaki mimi bodi trustee hii ambayo ilikuwa madarakani sasa hivi.
haitambui
Mimi sitambui. Na wala ukiniambia nani katiba ya 2021 mimi sitambui ilomweka Engineer Hersi. Na sikushiriki mimi katika uchaguzi wao. Sawa, kwa sababu sitambui. Niliowashtaki mimi bodi trustee ni hawa 68. Sawa? Ajabu ya Mungu ni kwamba wao wanakwenda mahakama Kisutu, wanaingia kwenye kesi yangu mimi kwa namna yao wanavyojua wao wenyewe. Lakini mimi niliuliza mahakama kwamba hawa wanaingia kama akina nani? Kwa sababu niliwashtaki mimi ni hawa katiba 68, hawa ni akina nani? Sio? Jibu halipatikana, imeenda ile kesi. Nikajua tu kwamba hapa lazima mimi nikate rufaa. Sawa bwana, kwa sababu hii kesi hawa lazima watashinda. Kwa sababu
Umeona milioni 70 pia huna.
si kwamba sina milioni 70. Sawa? Kwanza mimi si mtoaji wa milioni 70.
wakati hujawashtaki
Umeelewa? Mimi sikuwashtaki wale. Nitatoaje milioni 70?
Umeshtaki taasisi ya Young Africans.
Nakwambiaje, sikuwashitaki wale.
Yanga, si ndio sisi sasa?
Yanga si ndo sisi. Mimi nimewashtaki hawa viongozi wangu wa katiba 68. Sawa? Huku mimi nitalipaje hela? Wale wakipeleka, nataka wapeleke mahakamani.
Alafu nataka kuwauliza nyinyi akina nani? Mmo katika shtaka langu? Nimekushtakini, hebu niambieni majina yenu. Yamo humo? Basi hakuna kitu. Yaani watu wanapiga kelele tu milioni 70, milioni 70, kwa sababu kutokuelewa na ni uoga wa maisha. Ukiwa mwoga maisha huwezi kupita katika njia.
Huwezi kulipa milioni 70.
Na mlipa nani? Na mimi ndo Yanga. Wao ndio wanatakiwa nilipe mimi, wametumia jina langu na wameongoza Yanga kwa njia zao wanazojua wao. Sawa? Wao ndio wanatakiwa mimi wanilipe mabilioni ya pesa haya wanaoingiza sasa hivi, wanilipe mimi. Sio mimi niwalipe Yanga.
Ulipe kwa ajili ya nini?
Mimi si mwenye Yanga yangu. Mimi ndo najulikana serikali, mimi ndo mwenye Yanga.
Yanga si ya Mama
Tambua mimi. Nani?
Mama Karume pia si Yanga.
Kwani sisi tumweka katika udhamini ule kwa upendeleo. Kwa sababu katiba yangu inaniambia wazee wawili.